Yes, mambo vipi mwanafamilia na mpenda soka, wakati mwingine mzuri kabisa tunakutana hapa kupashana yale ya kimichezo ambayo tumeandaa na kukuandalia wewe ili uweze kujua ni nini ambacho kinaendelea hasa katika wakati wa anga la michezo hapa Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania. Kubwa zaidi ambalo tumekuandalia hapa ni kuhusiana na performance ya klabu ya Young Africans ambayo jana waliionyesha katika mchezo wao wa NBC Premier League ambapo walikuwa wamekaribishwa na Pamba Jiji katika uwanja wa CCM Kirumba hapo Mwanza. Na moja kati ya kitu kikubwa ambacho kinazungumziwa sana na wachambuzi wengi wa kimichezo wameweza kutoa maoni yao tofauti tofauti juu ya performance ambayo ilifanywa jana na klabu hiyo ya Young Africans. Hapa tupo na mzee wa data Ramadhani Mwaduke, yeye akijaribu kutupitisha katika performance ambayo ilifanywa jana na kikosi hicho cha Young Africans, lakini pia mchezo wote kwa ujumla kuhusiana na kila ambacho kimetokea na Young Africans wakibuka na ushindi wa mabao 3 na kuzichukua alama zote tatu. Kitu kikubwa ambacho kinazungumziwa ni ile performance ambayo walionyesha katika mchezo huo. Kabla tujaingia ndani zaidi kuitazama taarifa hii, ni kukaribisha tena kwa wakati mwingine. Hapa ni HNT Media ambayo inakuletea taarifa za kimichezo hizi zinazokujia kila siku kila wakati. Kama huja subscribe, basi ni wakati wako kuhakikisha kwamba unabonyeza maandishi ambayo yameandikwa subscribe hapo chini ya video, lakini pia usahau kubonyeza alama ya kengele itakayojitokeza pembeni hapo. Kwa kufanya hivyo kutakufanya wewe uwe wa kwanza kupata taarifa zetu tunazokuletea kila siku kila wakati, kwa sababu usihangaike kwenda kwingine kote, hapa hapa HNT Media utazipata taarifa zote za kimichezo na utazitazama ukiwa sehemu yoyote ndani ya mipaka ya Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania. Bana Ramadhani Mwaduke amekuwa na mengi ya kuzungumza kuelekea katika mchezo huo ambao ulichezwa siku ya jana katika uwanja wa CCM Kirumba hapo Mwanza. Young Africans wakibuka na ushindi wa mabao 3 na top performance ambayo ikionyeshwa na wachezaji. Licha ya kwamba hapakuwepo na mchezaji halisia katika safu ya ushambuliaji Young Africans, lakini haikuzuia kwamba Young Africans wasipate ushindi katika mechi ngumu na mechi ambayo ilikuwa inazungumziwa kwa ukubwa katika mechi za ligi kuu NBC Premier League. Young Africans wakipata mabao 3 katika mchezo huo, bao la kwanza likifungwa na Mudathir Yahya, lakini pia bao la pili likifungwa na Mudathir Yahya, bao la tatu likifungwa na Maxi Pierre Nzengeli katika mchezo huo. Lakini good news ni kwamba Allan Okello akitoa assist zote tatu katika magoli yote. Kwa hiyo kitu kikubwa ambacho Ramadhani Mwaduke ameweza kukizungumza katika taarifa hii ni kwamba anaiona Yanga sasa inarudi na inakuwa na makali yale yale ambayo watu walikuwa wameizoea. Young Africans bila mshambuliaji halisia imejipapatua na kujionyesha kwamba ina uwezo wa kupata magoli mengi hasa katika viwanja vya away ambavyo vinaonekana ni viwanja vigumu katika michezo yote ya Young Africans ambayo ametoka away. Imekuwa ni michezo yake migumu, na ukija kuangalia katika mabao 38 ambayo Young Africans wameyakusanya katika msimu huu wa 2025-26, mabao mengi Young Africans ameyapata katika ardhi ya nyumbani. Kwa hiyo kuona kwamba Young Africans anapata mabao 3 tena mbele ya Pamba Jiji ni kitu kikubwa ambacho wameprogress katika kikosi chao, lakini pia ujio wa kocha Moren ambaye pia ilikuwa ni chaguo la Pedro Gonçalves kwamba anahitaji kocha mwenye experience na viwanja vya away. Yeye mwenyewe vilimshinda na ndio maana kulikuwepo na matokeo hafifu kabisa kuhusiana na viwanja vya nje, lakini ujio wa Mlien unaona kabisa kwamba timu imeprogress na imeongeza kitu katika viwanja vya away, na ni kitu kikubwa ambacho unaweza ukajivunia kwa wachezaji wa klabu ya Young Africans, hasa kwa Allan Okello. Top performance ambayo ameionyesha inajidhihirisha kwamba haikuwa bahati mbaya kuwa top scorer katika msimu ulioisha kwa ligi ya Uganda akiwa akitumikia klabu ya Vipers. Allan Okello alionyesha performance nzuri na alikuwa ni mchezaji ambaye alikuwa ananyumbulika, unamuona kila sehemu na ametengeneza mabao yote matatu. Licha ya kwamba hakuwa na uwezo wa kufunga, alikuwa na uwezo wa kuscore, lakini alitazama wachezaji wenzie ambao walikuwa position nzuri zaidi na kuhakikisha kwamba anawapa pasi za mwisho za magoli. Unaweza ukamsifu Allan Okello juu ya position ambazo alikuwa amejiposition jana katika mchezo huo wa jana na kitu kikubwa ambacho alikifanya katika kuhakikisha kwamba anaipeleka furaha kwa wananchi. Kwa performance ya Allan Okello katika mechi hizi mbili, kwa maana ya mechi ya Pamba Jiji na mechi ya Tanzania Prisons, unaweza ukaona kabisa kwamba Allan Okello kuna kitu kikubwa kimeongezeka katika miguu yake. Utulivu, pasi za mwisho zinatoka bila shida kabisa, unaona kabisa mchezaji anavyocheza, unaona kabisa amepokea maelekezo ya mwalimu na anayafanyia kazi. Unaweza ukawasifu viungo wa klabu ya Young Africans juu ya kitu ambacho wanakifanya na umoja wao. Wamekuwa ni kama ndo washambuliaji halisia wa klabu hiyo ya Young Africans, kwa sababu ikifika swala la ushambuliaji wanakwenda wote, midfield wote wa eneo la katikati, na ndo utawaona kama washambuliaji utawakuta kwenye dimba la mpinzani. Kwa hiyo hiyo ni moja kati ya kitu kikubwa ambacho mwalimu amekifanya na amekionyesha katika kikosi hicho cha Young Africans, licha ya kukosekana katika safu ya ushambuliaji, lakini haimaanishi kwamba wachezaji wameisha wa kuweza kuscore katika timu yake. Ili itwe timu bora, lazima mchezaji yeyote awe na uwezo wa kuscore na akipata nafasi aitumie, si lazima awepo mshambuliaji wa mwisho. Na hii ndo maana halisi ya kikosi kipana na ndo maana halisi ya professional teachers, professional coach ambaye ameweza kuvuka sehemu zote na kuichagua Young Africans. Pedro Gonçalves kwa hilo ameprogress na ameonyesha kitu katika kikosi cha Young Africans. Hayo aliweza kuyazungumza mzee wa data Ramadhani Mwaduke katika uchambuzi wake mara baada ya kutamatika kwa mchezo huo wa Young Africans dhidi ya Pamba Jiji. Mdathiri Yahya akiibuka man of the match katika mchezo wa jana na kuonyesha performance kubwa kabisa akifunga mabao mawili katika mchezo mmoja ambayo angeweza kutulia vizuri katika eneo la mpinzani, angeweza kuscore mabao mengi zaidi ya hayo ambayo ameya score, kwa sababu aliweza kupata nafasi nyingine za wazi kabisa, lakini hakuzitumia kutokana na kutokuwa na utulivu katika eneo hilo. Lakini huwezi ukaacha kumpongeza kwa kile kikubwa ambacho amekifanya katika mchezo huo ambao alionyesha performance nzuri kabisa. Kitu kingine ambacho kimejaribu kuzungumziwa ni kuhusiana na nidhamu ambayo wameingia nayo Young Africans katika mchezo huo, kwa sababu wao waliamini kabisa uwanja wa CCM Kirumba sio uwanja rafiki katika mipira ya chini. Kwa hiyo wakaingia na mpango kazi ambao umewalipa kwa asilimia 100. Pasi za juu ambazo ni kama counter attack, na ukiangalia mabao mengi ambayo yametengenezwa na klabu hii ya Young Africans yote yamepatikana kutokana na pasi za juu. Walikuwa wakilazimisha kupiga pasi nyingi za chini, lakini zilikuwa hazina mvuto ama zilikuwa hawafanyi vizuri kwa mpango kazi wao waliokuja nao wa kupiga pasi za juu, ndo kitu ambacho kimewafanya Young Africans waibuke na ushindi katika mchezo huo ambao ulikuwa unatazamwa kwa ukubwa zaidi. Bana, tuko sahihi kwamba endelea kuwa pamoja nasi na endelea kutufuatilia katika mitandao yetu ya kijamii mingine kwa maana ya Instagram, TikTok na Facebook. Hapo utatupata kwa jina la HNT Media TZ, lakini pia usisahau kutufollow kwa TikTok kama hizi, na langu jina naitwa Dio. Tukutane katika update zijazo. Mechi nyingine inayofuata kuanzia sasa ni mechi ya wekundu wa Msimbazi Simba dhidi ya TRA